Kama mamlaka ya mapato, kwa mujibu wa ile corporate culture yetu, lazima tuweze kuona masuala yetu ya kodi katika hili banda la Sabasaba yanashughulikiwa namna gani. Kwa hiyo nimechukua nafasi hii kuweza kufika hapa na kuona kwamba maonyesho yetu yanakwendaje. Nimefurahi sana, banda letu ni zuri sana, huduma zote kuanzia huduma mbalimbali tunazotoa kwa ajili ya masuala ya kodi, kila deski limekuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wateja wetu, walipa kodi wetu, lakini na wananchi kwa ujumla, mpaka wanafunzi wa shule wanapata majibu sahihi, wanaona taratibu sahihi za kodi katika banda letu hili, ili tuweze kufikia yale malengo yetu ya kila mtu, kila Mtanzania, kila mwananchi kuweza kulipa kodi kwa hiari. Hayo ndio malengo yetu makubwa. Tunapozungumzia kodi za ndani katika mamlaka ya mapato, tuna kodi za aina mbalimbali na kodi zetu zimegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna kodi tunaita kodi za kimataifa au international taxes. Hizi zinahusiana na zile kodi ambazo zinahusika na uingizaji wa bidhaa kutoka nchi za nje. Lakini kuna kodi ambazo tunazitoza katika ndani ya nchi baada ya hizo kodi za kutoka nje, hizo bidhaa kuingia. Hizo ndo tunaita kodi za ndani. Sasa idara yetu ya kodi za ndani inashughulika na hizo kodi za tunazotoza kwa ndani baada ya bidhaa kuingia, kodi za mapato au income tax, kodi ya ushuru wa kodi ya mauzo ambayo ni kwa maarufu kama VAT, value added tax. Tuna kodi zingine mbalimbali za mapato kama withholding tax, kodi ya zuio kwa Kiswahili chetu. Tuna kodi ya ushuru wa stamp. Ushuru wa stamp, tuna ushuru wa stamp wa bidhaa ambazo tuna kama mlivyoona kwenye madeski yetu ambayo tunayo ndani ya banda hili. Tunatoza, kuna baadhi ya bidhaa ambazo tunazicontrol ulipwaji wake kwa kupitia hizi ushuru wa stamp. Kwa hiyo ni hizo ni kodi za ndani. Sasa unapokuwa unalipa kodi katika bidhaa ambayo inaingia kutoka nje, sawa, au tunapokuwa tunapeleka, kuna baadhi ya kodi vile vile zinalipwa kwenye bidhaa ambazo zinakwenda nje, ingawaje hizo ni tozo, basi hizo ndio tunaita kodi za kimataifa. Lakini zile kodi ambazo ni za ndani ni zile